Leo ilikuwa ni mechi ya 24. Mnyama alikuwa kashinda mechi 18, kafungwa mechi moja tu. Sawa? Ambayo ilikuwa mechi dhidi ya Jwaneng hapa. Kafunga goli 50, kafunga goli 11. Sawa? Ina maana plus goli za leo mnyama anakuwa amefunga goli 10 na goli 14. So umeelewa? So ni changamoto kwa timu ambayo mlikuwa mnaitegemea inafungwa goli 3 nyumbani. Na Simba imekuwa hovyo kwenye maeneo yote ya mchezo. Hovyo, poor. So unaelewa?
Sio kwamba walizidiwa, wenyewe walikuwa ovyo.
Walikuwa hovyo kwenye maeneo mengi ya mchezo. Kwenye eneo la kujilinda Simba ameruhusu goli 3. Kwenye boksi la kushambulia, kwa maana ya boksi la timu pinzani, Simba hajafunga goli hata moja. So umeelewa? Na mimi nimekuwa nikizungumza kwa mfano kuhusiana na Shingsita ya Simba, Ismail Sawadogo. Nimezungumza mara nyingi. Lakini wakati fulani ukizungumza kuhusiana na Sawadogo na madhaifu yake, kwa sababu inakuwa ni mechi dhidi ya Ihefu, mechi dhidi ya Singida Big Stars ambayo eventually Simba atakuwa ameshinda, sometimes mashabiki wanakuwa hawakuelewi. Si kama umeelewa hapo? Yaani nikizungumza madhaifu ya Ismail Sawadogo kwenye mechi na Ihefu ambayo mwisho wa siku Simba ameshinda, mashabiki hawatokuelewa. Lakini nafikiri nikizungumza leo kuhusiana na mapungufu ya Ismail Sawadogo kwenye mechi ambayo mnyama amechukua 3, nafikiri mashabiki wanaweza wakakaa wakakusikiliza vizuri na wakakuelewa. So umeelewa?
Sawadogo hatoshi.
Sio kiungo ambaye Simba wanamuhitaji hasa kwenye gemu ya ukubwa kama wa leo. So umeelewa? Mechi ya ukubwa kama leo unahitaji Shingsita ambaye anaweza akaingia sakafuni akachukua mali, umeelewa, akaanzisha mashambulizi. Shingsita ambaye anaweza akaingia sakafuni akagongana na watu, umeelewa, akachafua pale katikati. Sio Ismail Sawadogo, anaonekana hayuko fit. Sio? Lakini pia hata the moment ambayo yeye mwenyewe binafsi anakuwa na mali mguuni, bado hata distribution yake kwa maana ya kupasia very poor. So umeelewa? Mwalimu ameliona hilo. Kipindi cha kwanza amefanya substitution, amuingiza Jonas Mkude ambaye of course huwezi kumlaumu. Jonas amekuwa haonekani kiwanjani. Umeelewa? Kwa hiyo na yenyewe amekuwa hapati game time. Hana match sharpness, hana match fitness. Huwezi kumlaumu Jonas Gerard Mkude. So umeelewa? Kwenye box la kushambulia wale jamaa walikuwa wanazuia na watu watano. Of course ilikuwa ni ukuta wa watu wanne, lakini wana Shingsita ya kwao namba 6. Somebody alikuwa anaitwa Ahalu. Sawa? Alikuwa na drop kwenye back four ya kwao, wanakuwa na ukuta watu watano. Sawa? Lakini unashangaa the moment ambayo Shomari Kapombe anapiga cross kwenye box la Raja, yuko Boko peke yake. Unafungaje? Ina maana ni Boko up against watu wangapi? Watu watano. Uweze kufunga goli shehe. Sio, umeelewa? Sometimes wakiongezeka unakuta ni watu watatu. Kwa hiyo inakuwa watatu up against defenders watano wa Raja. How unaweza ukafunga goli kwenye mazingira hayo? Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, Clatous Chama anaweza kuwa bora sana. Sawa? Clatous Chama anaweza akawa kila kitu, lakini kwangu Clatous Chama he's never a winger. Clatous Chama hawezi kuwa winger. Umeelewa? Unaweza kumuelewa Robertinho kwamba ameweka Chama pembeni, kwamba the moment ambayo Simba wana sustain pressure au wanaweka pressure kwa kiasi kikubwa kwenye eneo la kushambulia timu pinzani kwenye namba 10 karibu na Saido, ili Simba ashambulie na namba 10 wawili. Umeelewa? Lakini the moment ambayo Simba anashambulia, Shaba yuko nyuma, Kapombe yuko nyuma. Maana yake ni kwamba Chama lazima abakie pembeni as a typical winger. Chama is never a winger. Umeelewa? Kwa ina maana kwenye eneo la kushambulia Simba wamekosa balance. Hawakuwa na balance.
Tukija kama ungekuwa kocha wa Simba Sports, kwa uwezo ambao umeonekana Sawadogo zaidi ya mara moja umekuwa ukiongea katika mechi zilizopita za nyumbani, unaamini katika kupa muda au inatosha ungekata jina lake kutafuta nafasi yake ikajazwa na mtu mwingine?
Unajua hii ndo moment ambayo unaweza ukapeleka swali kwa viongozi wa Simba. Sawa? Kwa sababu tunasema huyu ni kiungo ambaye hajacheza since mwezi wa pili mwaka jana.
Umeelewa? Since mwezi wa pili mwaka jana Ismail Sawadogo hakucheza. Umeelewa? Unamleta huyu kiungo uje umtegemee kwenye group stage ya CAF Champions League. Umeelewa? Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukapeleka lawama kwa mchezaji, lakini ule mchezaji hajajinunua. Simba ndo wamekuja wakasema, bwana Ismail Sawadogo tunakuhitaji, tuna mechi za CAF Champions League hatua ya makundi, Ismail Sawadogo tunaona unafiti kuja kutusaidia kwenye eneo hilo. Kwa hiyo Ismail hakujinunua. Umeelewa? Simba amekwenda wamemnunua yule mchezaji ambaye wanajua kwamba hayuko fit.
Ungekuwa kama kocha ungemkata, ungemwacha?
Eh?
Ungekuwa kama kocha wa Simba.
No. Kwangu mimi nasema ni mchezaji wa kumpa muda, lakini kulikuwa na ulazima wa kununua mchezaji ambaye lazima umpe muda. Umeelewa? Mimi naona ni mchezaji ambaye ana potential. Naangalia height yake ni nzuri, sawa? Lakini ukiangalia kwenye hizi mechi zetu za kawaida za kwenye ligi unaona he can pass, sawa? Unaona kama akipewa muda anaweza kaja kuwa mchezaji huyu ambaye tunategemea anaweza akawa, sawa? Lakini nyakati hizi ambazo Simba inamuhitaji zaidi, nyakati ambazo Simba walikwenda kuchukua kiungo shilingi 6 aje wafanyie kazi pale ndani, ilikuwa ni nyakati sahihi za kwenda kumchukua kiungo wa kaliba ya Ismail Sawadogo. Umeelewa? So unaona kusema kweli ni changamoto kubwa, na Simba amejiweka kwenye mazingira magumu sana. Ushapoteza mechi mbili, manake kuna salia mechi 4. Sio? Kuna salia mechi ngapi? 4. Katika hizo mechi 4, mechi 2 ni ugenini. Sijajua Vipers watachagua uwanja upi, kwa sababu Vipers uwanja wao wa St Mary's baada ya mechi ya leo uwanja unafungiwa. Kwa hiyo Vipers watachagua uwanja wao wa nyumbani. Sijajua ni wapi. Lakini kuna mechi ya kwenda uwanja unaitwa Mohamed wa tano ambako Vipers kachukua 5. Sawa? Uwanja unaitwa Mohamed wa tano ambako Vipers alichukua ngapi?
5.
Alichukua 5. Simba anapaswa kwenda kuwatembelea hao jamaa wa Raja Casablanca ambao leo hii hapa wameshinda 3.
Kifootball uamini anaweza kupata matokeo kule?
Eh?
Uamini anaweza kupata matokeo kule?
Kwa performance hii na kwa Simba hii ya Ismail Sawadogo, kaka, kule mtu anaweza akachukua 10.
Simba anaweza kuchukua 10 Morocco.
Kwa performance hii na kiungo wa kaliba ya Ismail Sawadogo, tuongeze dua kaka. Mnyama anaweza akachukua 10 pale.
Nini wafanye katika mechi zilizosalia?
Eh?
Nini Simba wafanye katika mechi zilizosalia?
Simba hawana option shehe.
Ni kutoka au?
Simba hawana option. Simba wanapaswa kwenda kushinda. Mechi nne. Mechi nne ni alama 12. Sawa? Ndo ambazo zamfanya Simba aweze kuqualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo Simba kwa sasa hana option hata ya kutoa sare, hana. Anapaswa kupata maximum point kwenye mechi zote ambazo zimesalia. Tayari Raja yuko na alama 6. Horoya wako na alama 4. Do you understand? Inabaki Vipers wako na alama 1. Nafasi ziko 2. Kwa hiyo Simba hana option. Na kwa performance ya aina hii Simba hakupromise au hakuahidi kwamba anaweza kashinda mechi ijayo. Siko umeelewa hapo? Kwa performance ya aina hii Simba hawezi kukuahidi kwamba anaweza kashinda mechi ijayo.